Niwatake kuendelea kushiriki katika michezo, kwani kama mjuavyo, ushiriki katika michezo kwa mwanajeshi ni sehemu ya kazi, na zaidi michezo hujenga afya ya mwili na akili pia. Pamoja na ushiriki wenu katika michezo, nitumie fursa hii kuwakumbusha utekelezaji chanya na wenye tija wa jukumu letu mama la ulinzi wa taifa letu na mipaka yake. Ndugu wana michezo, naendelea kuwasisitiza wenzetu tutakao wakabidhi wana michezo wetu kuandaa kwa ajili ya mashindano, kwani ni maandalizi mazuri, kuwa na maandalizi mazuri ambayo ndiyo huleta matokeo bora. Juhudi za kuendesha michezo katika vikosi zizidi kuimarika na kuendelezwa zaidi na zaidi. Kuendelea kushirikiana na wizara yenye dhamana ya michezo pamoja na mashirika au mashirikisho, mabaraza, vyama vya michezo nchini ili kuweka taratibu ambazo zitawezesha jeshi kutoa wawakilishi wengi kitaifa kama ilivyokuwa hapo miaka ya zamani. Nitumie nafasi hii kuwaasa wachezaji wote kuendelea kujiweka tayari kwa kuwa safari bado ipo na bado ni ndefu. Endeleeni kufanya mazoezi kwa bidii na kujituma kwa kuzingatia yafuatayo. Dumisheni nidhamu binafsi na ya timu ndani na nje ya michezo. Lakini pia mcheze kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia mchezo huo husika. Mfuate maelekezo ya walimu, muwe na moyo wa kujituma na kutumia uwezo binafsi hata kama timu pinzani inaongoza. Muwe tayari kisaikolojia na kudumisha umakini kipindi chote cha maandalizi na mashindano hayo yanayokuja baadaye kwa wale walioteuliwa. Kuwe na mpango maalum wa kuwatafuta vijana wana michezo wenye vipaji na sifa za kujiunga na jeshi ili wakati wote timu zetu zijaziwe na damu changa, sio kuacha wale wazee wanaendelea mpaka wanazeeka, matokeo yake tunakosa vijana wa kuwarithi. Lakini mwisho kabisa nirudie kuwashukuru wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha mashindano haya ya CDF Cup mwaka 2026.
Afande mgeni rasmi, dhima kuu ya mashindano haya ilikuwa kuwakutanisha pamoja maafisa na askari, pia kuendeleza na kuimarisha mahusiano kati ya jeshi na jamii kupitia michezo. Vile vile kutoa nafasi kwa kamati ndogo za ufundi za kitaalamu kubaini vipaji na hatimaye kufanya uteuzi wa wachezaji watakaounda timu za kanda ya Ngome na JKT ili kushiriki katika michezo ya majeshi Tanzania BAMATA. Kwa upande wa mwingine, kurugenzi ya utimamu wa mwili na mafunzo na operesheni inaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kufanya tathmini ya maendeleo ya michezo kwa ujumla na hatimaye kutambua nafasi ya mchango wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania katika maendeleo ya michezo nchini. Afande mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa dhima tajwa ilifikiwa kutokana na ushiriki wa wanamichezo wetu na vipaji mahiri vilivyoonyeshwa. Aidha, waamuzi wetu wamelitekeleza jukumu hili vizuri na kwa weledi.